Usitegemee utakuwa kwa kutegemea ibada yako ni ya Jumapili. Yaani muda wako ukaa na Mungu ni juma ngapi? Haya masaa si matatu si manne. Hautakuja ukue kama huna muda wewe mwenyewe binafsi wa kukaa na Mungu. Ukiwa nyumbani kwako una masaa ya kuomba, unahakikisha siku haipiti bila kupiga magoti na kuomba. Nisikilize mtu wa Mungu, ukitaka kuanzia leo uanze kuwa mtu hatari, kuwa mtu jipe nidhamu angalau ndani ya siku moja, yaani kuanzia saa 1 mpaka masaa 20, chukua hata lisali ili lisali ngapi? Limoja ambalo utakaa wewe mwenyewe na Mungu, utaomba, utajifungia chumbani, omba omba, oh, lisali tu, alafu ninakupa tu miezi 5, alafu jipime utakavyokuwa. Wewe sio mtu wa kawaida, sio miaka, miezi mingapi? 5 tu. Wewe jipime kila siku, jipe lisali moja, unaomba, alafu unasoma na nini? Na neno la Mungu wewe mwenyewe. Ndio maana niwaambia hivi, kama uko hapa umeokoka na una Biblia, wewe ni miongoni mwa upagani pia. Una vitenge, unabajia kila Jumapili, lakini Biblia 20,000 unashinda kununua. Wewe ni upagani pia. Bwana asifiwe sana. Ambao hatuna Biblia tunaye mikono. Ina tu mkono niuone. Ili nikuseme vizuri. Nisipokusema utabadilika. Huo ni upagani. Sema amen. Na huo upagani ushindwe kwa jina la Yesu. Hakikisha wiki hii tafuta Biblia, nunua. Kama una kununua Biblia kwa nunua hata Agano Jipya. Katakushinda kale kasika elfu ngapi? Si 5,000 itakushinda. Nunua hata kale katakusaidia. Amen. Kila siku hakikisha. Amen. Na nikupe siri ya kukua zaidi. Ukitaka Mungu aanze kukukuza haraka haraka, moja ya maombi yenye nguvu sana ni maombi ya usiku. Maombi ya nini? Ukijipa nidhamu kwamba unaweza kusema kwamba mimi kila kuanzia saa 1 mpaka saa 12 nitakuwa natenga nusu saa ya kuomba. Alafu ikifika usiku nitakuwa nahakikisha ikifika ita saa 8 ninaamka angalau niombe hata dakika 30 tu. My friend, ni miezi michache. Kuna watu ambao ni mashoga zako, mnacheka, wataanza kukukimbia. Unajua una mashoga wengi sana wa ovyo kwa sababu hauna moto ndani yako. Kuna watu ukishajiweka mbele za Mungu watakukimbia wenyewe. Kwa sababu wakijipima wao na wewe hamfanani. Unajua umejikusanyia marafiki wa ovyo ovyo ambaye yani stori zake ni ovyo ovyo, ni kwa sababu hujajaa moto ndani yako. Mimi nilipoamua kumtafuta Mungu nilikuwa na marafiki hivi, walinikimbia wote kwa sababu hatufanani. Ndege wanaofanana huruka pamoja. Una marafiki wa ovyo kwa sababu wewe mwenyewe ni wa ovyo. Amen. Sasa tamani kujazwa kila siku. Yaani hili kanisa tukifika level hii hapa, waumini wote nakwambia hapa patakuwa ni mbingu ndogo hapa. Hapa. Nakwambia yani hili kanisa yani watu watahama kutoka, yani barabara za kwenda hospitali zitafungwa, zitakatizwa hapa. Tukishajaa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu atakuja hapa akifika kwenye huo mlango kama ana pepo, halitaingia huko ndani. Tukijaa kanisa hivi, mahali hapa patakuwa ni moto wa kuotea mbali. Yaani inafika hatua unakutana na mtu anakatiza nini? Njia, anabadilisha barabara. Mimi kuna siku moja, amen. Unajua siku zote niliwaambia juzi kwamba ukitaka ukue kiroho, fika hatua kuna unafanya mazoezi. Amen. Sio mazoezi ya push up, mazoezi ya kiroho. Ukigundua hii nyumba ni ya mchawi, jikoki kwanza, kaa chumbani peke yako, omba kanisa zima. Kama wengine wanapoogopa, ukishajikoki umejaa moto, nenda kaombe maji hilo eneo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio namna utazidi kukua ndani, imani yako inaongezeka. Sasa wewe unaomba afu unakaa tu. Yaani kuna wakati ambao nisikize, mimi kuna wakati ambao wakati naanza kutafuta Mungu, niko nafika tu naomba naomba naomba, namwambia Mungu, naomba usiku wa leo waruhusu wachawi wa huu mtaa wote waje kwangu. Na Mungu anawaruhusu, ninawashughulikia kweli kweli. Hiyo ilikuwa inazidi kuniongeza nini? Imani. Inazidi kunifanya niwe jasusi, niwe jasiri. Amen. Haleluya. Haleluya. Siku moja nimepanda daladala. Nikamwambia Mungu, nataka nielekee mjini hapa. Nataka yani ile mstari nitakaokaa nao, kama kuna mtu hajaokoka, nikikaa tu kwenye ile kiti pa, alafu nikaenda kule nyuma, so ile siti ya nyuma imeunganisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikasema Mungu, yeyote aliyekaa kwenye hiki kiti ambaye hajaokoka, nataka anyanyuke sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Nikakaa, nilipokaa nikaanza kunena kwa lugha kimya kimya.
Kulikuwa na mashehe wawili, mmoja amekaa huku, mwingine amekaa huku. Nakwambia walinyanyuka. Waliponyanyuka wakasimama, waliniangalia mpaka nashuka, wananiangalia tu. Hivi ndivyo ambavyo tunajitengeneza rohoni katika jina la Yesu. Yaani ifike hatua watu wa Mungu, ifike hatua ukitaka kukua fanya mazoezi. Yaani ukigundua kuna mtu huyu hapa ni wanasema ni mchawi, kamsalimie tena, gonga tano. Ukizidi kumuogopa na wewe, nakwambia hautakuwa hata siku hiyo. Mimi nikijua kuna sehemu ni nyumba ya mchawi, tena nikikuta kuna chakula, nakula vizuri sana. Nakula vizuri, yaani nakigonga. Amen. Amen. Hivi wewe unamdhihirishaga Yesu wapi? Yesu aliye naye, wewe unamdhihirishaga wapi? Kwenye kuombea tu chakula? Haleluya. Haleluya. Ifike hatua yani ukiwa na Yesu. Yaani unajua ukiwa na Yesu, yani ni sawa na mtu ambaye amezungukwa na mabodyguard wa hatari wenye nuclear. Kutembea kifua mbele. Amen. Amen. Unakutana na mtu yani watu mimi sijui nafanyaje ili mnielewe katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Tukishafika level hii watu wa Mungu, sisi tutakuwa hatari sana. Yaani ifike hatua wakikuona watu, yaani mtu akikuona alafu ana mapepo. Mimi jana nikamwambia kwamba kuna siku moja nimeenda mjini, nikasema Mungu, baada kama nilikaa nikaomba, nikasema Mungu nijaze moto, nijaze moto. Nikamwambia Mungu, napita katikati ya soko hapa, nikipishana mtu mwenye pepo aanguke. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii ndio namna ambayo itakufanya uzidi kukua kila siku, unaongezeka kila. Simama juu, nishamaliza kufundisha.